Kukosa kuhusishwa kwa umma kikamilifu kumejitokeza tena na kuzuia ukusanyaji wa ushuru na serikali. Mahakama Kuu hii leo imetoa maagizo ya kuzuia serikali kuongeza ushuru wa barabara. Hii ni baada ya mlalamishi George Odhiambo Juma kuelekea kotini kupinga hatua hiyo. Serikali mwezi jana ilipandisha ushuru huo kutoka shilingi 18 hadi shilingi 25. Juma alisema kuwa makato hayo ni kinyume na katiba na kuongeza kuwa wananchi hawakushirikishwa kikamilifu. Mahakama katika notisi imeamuru kusitishwa kwa nyongeza hiyo ya ushuru hadi kesi hiyo itakaposikizwa. Amri ya kihifadhina inatolewa kuzuia kutekeleza agizo la ushuru. Mnamo Julai 15, mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA ilitangaza ongezeko hilo na kuashiria ongezeko la asilimia 39 kutoka shilingi 18 hadi shilingi 25 kwa lita moja ya mafuta. Hapo awali ushuru huo uliwekwa kuwa shilingi 18. Kabla ya hapo serikali ilikuwa haijarekebisha tozo la matengenezo ya barabara tangu mwaka 2016. Serikali ilikuwa imelalamika wakati huo kwamba kucheleweshwa kwa kurekebishwa RMLF kulisababisha kucheleweshwa kwa ujenzi wa barabara kwa takriban shilingi bilioni 727. Tangu kuongezeka kwa ushuru huo, serikali ilitazamia kukusanya shilingi bilioni 115 zitakazoelekezwa katika utunzaji wa barabara. Siku mbili zilizopita, mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu ya Kenya KENHA ilidokeza kuwa ushuru huo hautatosha kukarabati barabara hizo na kutangaza kuwa mazungumzo ya kuanzisha utozaji ada ya barabara kuu tayari yanaendelea. Agizo la hivi punde ni pigo kwa serikali, kwani mahakama wiki jana iliamua kuwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 ilikuwa kinyume na sheria, huku ushuru wa nyongeza ya thamani kwa bidhaa za petroli ukiathirika. Sheria hiyo ya fedha ilipelekea kuongezwa kwa ushuru kutoka asilimia 8 hadi 16 na kwa bidhaa za petroli, hatua ambayo ilisababisha gharama ya maisha iongezeke. Baada ya sheria hiyo, bei ya mafuta iliongezeka kwa shilingi 12. Bei ya petroli ilipanda hadi shilingi 196, dizeli ikipanda kwa shilingi 180 na mafuta taa kupanda kwa shilingi 174 jijini Nairobi. Ikiwa serikali itatekeleza agizo la mahakama, basi bei ya mafuta inafaa kupunguzwa kwa shilingi 12 ikilinganishwa na hapo awali. Kwa sasa Super Petrol inauzwa kwa shilingi 188, dizeli ikiuzwa kwa shilingi 171 na mafuta ya taa sasa inauzwa kwa shilingi 161 jijini Nairobi.
How do we increase the 7 shillings without increasing 7 shillings at the pump? What can the government cushion? What cost that makes the petroleum higher, we can do away with, okay? And the difference, the benefit that comes to that difference, we can transfer to the roads without increasing the current fuel pumps up.
Bei mpya basi yapaswa kuwa shilingi 169 kwa petroli, 162 kwa dizeli na 142 kwa mafuta taa jijini Nairobi. Brian Amwai, K24.